Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi idha maridna fahuwa yashfina wassalatu wassalamu ala alqa'il tadawu ibadallah fa inna Allaha lam yad'a da'an illa wada'a lahu dawa. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabi al-karim kullama dhakaraka adh-dhakiruna ghaflan dhikrika al-ghafilun. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabi al-karim kullama dhakarahu adh-dhakiruna ghaflan dhikri al-ghafilun. Allahumma salli ala Muhammadin nabiy wa azwajihi ummahatil mu'minin wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi kama sallaita ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli wa sallim ala hadha nabiy al-karim kullama gharabat ash-shams wa tala'at wa kullama mafat ad-duhur wal azman. Ibadallah, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuafikisha tena kukutana katika masjidu na hadha Masjid Bizredi katika darasa zetu mbalimbali. Tukiendelea kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo tutaanza na mada inaitwa salwa bisini almuhmala wa sukuni lam. Salwa na mwisho wake kuna te marbutu. Salwa tu. Salwa tuseme ni tatizo ambalo humpata mtu. Mfano amefiwa huyu na mume, kafiwa na ndugu, wengine huchanganyikiwa, halafu anakuwa yani hatoki yule mtu, hamsahau. Inakuwa hivi majonzi, kwa hiyo anazidi kukonda na kudhoofika. Anakonda, anadhoofika nini kutokana na vile sababu alivyoshibana huyu. Au salwa pia ni mtu ambaye pengine kamwacha mke au kaachwa na mume. Sasa lakini kawa moyo wake huyu yani yuko tafrani. Wengine huenda mwanamke kishaolewa anaenda kaparamia madirisha. Na akikuta watu wanafanya mambo yao, mke wangu wewe, mke wangu wewe. Na yapo hayo. Salwa yani kachanganyikiwa kifupi. Muda azima. Hii na hii iko mbili. Kuna nyingine inakuwa kwa njia ya masuhur, yani mambo kama huyu mwanamume kafanywa karogwa au kalishwa kitu. Hayo ukisikia malimbwata, madude, uji wa tapo. Kuna uji unaitwa uji wa tapo. Wangaziji wanaojua vizuri uji wa tapo. Anapigwa nao jana dume. Hakadha baraka. Au limbwata. Shababu. Na ni haramu yote. Yote ya haramu. Mtume sasa yote atakayefanya hiyo basi mwanamke huyo jahannam inamngojea. Mapenzi yaende kwa ushirikina bana, mahaba. Mahaba mwanamke, kuwa mwanamke mwenye kujielewa, kuwa mwanamke mwaminifu katika mali za mumeo, penda watu wake, watu wa mume, penda watoto wa mumeo, hifadhi nyumba yako, kuwa mwanamke maridadi, msafi, lakini ukategemea ndumba. Sema mwanamke wa aina gani? Sharrul baria wewe. Unaona wewe ukategemea uchawi, kujituma ndani ujitumi, nyumba chafu, kupika tena usiseme ovyo. Kupika hujui na kwenda kujifunza kwa watu wa kufunza kupika pia huna time. Kazi kufuga makucha tu basi ukawa shetani. Umisubiani. Yaani wewe na umisubiani huna shida, huna au umisubiani au Ummu Muldam, hauna tofauti kwa mikucha. Kufuga basi. Basi time yote kwenye kioo. Na hivyo mapambo mengine hivyo anavyojipamba utafikiri jini gani sio imani. Maajabu ajabu tu, mikopo ya kubandika, mikucha ya kubandika, wewe mwanamke aina gani? Halafu wewe unataka wewe upendwe. Basi akiwa na tako tena ndio yeye tena anajiona akiwa na tako ndio issue. Si kila mtu anataka tako bwana. Nataka tako afu wenyewe mchafu, pengine kuyasafisha ujue. Na nataka nini? Wewe umeona issue tako. Maana wanawake wa sasa yani hujiamini hata kuolewa, hata kuomba kazi akenda anajiamini kwa sababu eti ana tako. Tako kama kichwa cha Fiat au Fuso. Nini? Ndio hiyo ni. Matako yenyewe si original. Matako yenyewe ya Mchina ya kubandika au ya Uturuki. Takana. Mwanamke jiamini bana.
Hivyo alivyokuumba Allah, jiamini. Kama ni mweusi jiamini, usitafute mazonge halafu baadaye ukafa na kensa. Ndio hatima yenu wanawake wa aina hii, nakufulia mbali na kensa. Mwanamke jiamini bwana. Allah kaumba rangi tofauti za wanawake, wekundu, weusi, maji ya kunde, tofauti. Sababu sio kila mtu kwamba eti anataka mweupe. Mimi hapa napenda weusi, ila sina bahati nao. Na kila akiwa mweusi mimi nachachawa maana. Lakini sina bahati nao, sijui nioge. Nioge dawa gani sijui. Yule mweusi kila akiwa jeusi mweusi yule kama rangi ya black. Lazima au jongoa. Shafahamu. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa ujiamini. Wewe ukijibandika ule wigi lako, wewe utaendelea kuwa huna nywele kichwani. Hiyo ni manyoya ya mambwa ya Ulaya huko mnaletewa, mnavishwa. Hakadha sijui vidonge au mania wazungu huko mnaletewa, si kwenye makopo mnajipaka upate weupe, hatima yake mnakufa na kensa na saratani ya ngozi. Wachina hao hapa wanatengeneza madawa hayo sijui ya kuweka makalio sio manini, lakini wenyewe umeona makalio ya Wachina wewe bapa, umeona pia. Sasa hiyo wanakuleteeni mfilie mbali. Ndio lingine linaumuka, lingine haliumuki. Mwanamke jiamini. Sasa ukilazimisha, Allah anasema kwenye hadithi al-Qudsi, anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu. Wewe kiumbe wewe unataka na unalazimisha hicho unachotaka, na mimi nataka, kwa sababu mimi Allah yeye ndio mfalme na muumbaji wa ulimwengu. Ulimwengu na wenyewe tofauti na wale wendawazimu wanaokuambia kwamba Mungu hamna. Ipo siku mtamtambua tu kwamba Mungu yupo. One day mtajua tu. Ule ni wazimu, watu wamekosa fikra. Ulimwengu uko wenyewe. Wewe ujinga tu, unaona mchana unaingia, usiku unaingia, magharibi inaingia, eti hamna mwenyewe, una mtambo wa kuweka wewe. Unaona tu mvua inakuja, mvua hivi, unaona tu usiku unaingia, mchana, unaona mchezo mchezo. Kuna jahazi na inakwenda yenyewe. Ndio siku moja mafilosofa walitaka mdahalo na al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala alayhi. Wakaenda kaambia, tunakupa muda, Mungu hakuna. Wewe unapoteza muda hapo, unasomesha watu si kuna Mungu, si kaumba mbingu, hakuna. Sisi tunataka kesho, tuna dalili baada ya asiri hapa tunakuja. Akaambia sawa, njooni. Na Imam Abu Hanifa, yule bwana Allah alimpa. Alimpa. Na yeye ndio mwalimu wa wote. So Abu Hanifa kamsomesha Imam Malik, Imam Malik kamsomesha Imam Shafi, Imam Shafi kamsomesha Ahmad bin Hanbal. Umeona silsila elimu hiyo. Na wote hawa kila mmoja alitoa fatwa. Kuna huyo wakati mwingine Imam Maliki anatofautiana na shekhe wake Abu Hanifa, lakini hamna alomtukana mwenzie. Tena wote sio kwamba labda Imam Maliki baada ya kuwa yeye imamu Dar al-Hijra au kuwa yeye kwamba ni mwanachuoni mkubwa akamdharau shekhe wake kama tunavyoyashuhudia leo. Mtu akishasoma zake Saudia huko, sijui Sudan, kasoma wapi, basi akija wale mashekhe zake waliomsomesha alifu pia anawadharau, kwa sababu kasoma Misri, kasoma sijui wapi, ana degree hiyo, degree yenyewe pengine hiyo certificate ukitizama imeandikwa la ba'sa bihi au la ba'sa fi. La ba'sa fi ni kufeli, jambo haina ubaya. Alafu na kwa Saudia hamna kufeli bwana. Saudia atakuwa mwalimu vyovyote atakavyokuwa andike. Sasa hiyo nani gani? Ndio maana kuna maprofesa mbalimbali hawataki kusomesha Saudi Arabia. Wanasema wale bwana, yuko mmoja sallam profesa, akamwambia kwa nini hutaki mapesa kama haya? Sema siwezi. Eti sharti kwamba mimi umovyo vikuu watoto wao nini nipasishe tu. Sasa mimi nitakuwa huu ujinga ni. Sasa na wote waliheshimiana. Imam Malik akawa anatoa fatwa na Imam Shafi anatoa fatwa na wanafunzi wake. Hamna Imam Shafi adabu iko pale pale kwa shekhe wake Imam Malik. Ahmad bin Hanbal heshima iko pale pale kwa shekhe wake Imam Shafi. Na mpaka kuna mtu anahangaika kuhusu usuli fiqh wapi ende, kila sema Ahmad bin Hanbal akamwambia wewe mpaka leo unahangaika wapi kwa kusoma usuli fiqh? Maana uwezo kama mwanafiki kama usuli fiqh haipandi. Na uwezo kama mfasiri wa Qur'ani barabara na kuijua Qur'ani ndani nje kama huna nahau, una sarfa, una balagha, una badi. Wewe pinga tu.
Kusema vitu hivi havina maana, huvijui na huna akili ya kuchukua vitu hivi, si vitu vya mchezo mchezo. Ili uifahamu Qur'ani ilivyo na uifahamu maneno ya sharia, lazima nahwu, sarfa, balagha, badii, bayani, mantiki, hivi lazima viwepo. Ukitaka ile kijuu juu, basi uwe na we shekhe, basi umesoma, si umetakharaji zako kwa Gabriel wa Tanga hapo, basi ukija na wewe ndo ushakuwa shekhe mkuu. Hata kwa mashehe zako huna adabu, unawatukana, ndo alizaliwa. Lakini wote hao umesoma adabu. Imam Malik akumvunjia adabu shekhe wake Abu Hanifa, hata kama kuna sometime wana tofautiana, sababu anajua yule ni mwanachuoni na yule hakadha. Siku moja yuko mwanachuoni mmoja alikwenda safari, alikwenda kwao Syria, anatoka Kufa anaenda Syria, akamwacha mwanafunzi wake mmoja mkubwa aendeleze pale darsa. Na huyo mwanafunzi kasoma miaka 18 kwa shekhe. Sasa akaja masuala mbali, basi aliporudi yule shekhe, kuna hivi, anambia swala lile ulikuwa ufanye hivi ufanye hivi. Sasa miaka 18 kasoma. Na anarudi, kuna mwingine imebidi shekhe, bwana kuna moja mbili tatu, anambia hili ulikuwa hukumu hivi miaka 18. Wewe utaeleza kusoma miaka yako mitatu minne toshakuwa shekhe mkubwa, ushajitangaza kwenye mitandao, watu wote hawakusoma, watu wote hawajui. Unakabidhiwa msikiti tena wewe ndio waliokuwa wale wanazuoni wote waliokuwa kwenye msikiti hawajui lolote, unaijua wewe. Unatoa mpaka fatwa mbovu kwa sababu ni mfuasi wa fulani, kwa lazima ulazimishe. Au unatoa fatwa au unafyatua tu maswala, unafyatua tu ovyo tu, fyatua tu, hujui kwamba watu wanafuatilia zaidi ya maswala. Hakadha elimu adabu ilikuwepo na heshima. Sasa huyu Abu Hanifa rahimahullah ta'ala, kumalizia tuende kwenye mada, akakumbana na hawa wajinga wa aina hiyo wanakuambia Mungu hakuna. Sawa, basi akaambia sawa. Abu Hanifa rahimahullah ta'ala alayhi akachelewa siku hiyo, lakini wale mafilosofi wakasema umeona shekhe wenu kakimbia. Sasa wale wanafunzi wa Abu Hanifa kweli kweli akimbie? Akaambia haiwezekani. Akaambia huyu kadharurika kwanza, ni mtu mzima hivi. Basi Abu Hanifa huyo mdogo mdogo anakuja mwenyewe, wala hakukaa, na alikuwa tayari Abu Hanifa kwa nani. Akaambia jamani, leo alajabu, leo ajabu ya. Sijapatapo kuiona ajabu Baghdadi hiyo hii. Haya, hii pia ajabu, nimeikuta jahazi au safina inatembea yenyewe na imefika kwenye bandari ya Baghdadi, imepaki, inapakua mizigo yenyewe. Ilivyomaliza mizigo ikaondoka yenyewe, haina mtu. Wale mafilosofi wakasema, huyu shekhe wenu sasa kisha wewe jahazi gani itakwenda bila yeye? Akamwambia basi nimemaliza, kwa hiyo kwaherini. Kwa hiyo na ulimwengu yuko mwenyewe. Na wewe acha kudanganywa leo, utaambiwa eti kuna ndege zinaenda bila rubani. Yupo rubani anaziendesha zile drone air, zinakwenda na rubani, yuko kwa kompyuta, yuko mtu anazishughulikia ile, anabonyeza button zile taa, ndio maana wanaiona imepigwa ile, imerudi, inafyatua, haiendi peke yake. Hata hizi meli kubwa vile vile watu wanaiseti ile, na anaenda kulala kapteni. Pengine hapa tutachukua ile hapa muda wa hapa tuliko mpaka Komoro tutachukua pengine masaa 6, au hapa mpaka masaa 6. Kapteni anaiseti ile, alafu anaenda zake kulala, inakwenda tu yenyewe hakadha. Hivi ndio ilivyo, haiwezekani hiyo. Sasa ndio akaambia basi na ulimwengu vile vile unao mwenyewe. Sasa wewe ukipinga sio hakuna mwenyewe, fanya miundombinu yako usife. Fanya miundombinu yako usende haja. Mbona ukikosa haja tu unapiga makelele? Unataka kutafuta madokta manini, ma specialist ya nini? Fanya. Wewe si mtaalamu bwana, unajiita professor, si umesomea, una madude dude gani, si nini? Fanya basi. Fanya hivyo, au tafuta roho mbadala, si mnatengeneza maviwanda. Tafuta basi, kafa mrejesheni alokufa. Kishazidiwa na maradhi pale. Vipimo vyote vinaonyesha huyu normal, everything is normal. Lakini vipi inakuwa?
Wenye wanasema bwana kila kitu noma, lakini basi to basi tuangalie tu sisi. Mungu yupo na ulimwengu na mwenyewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ulimwengu mwenyewe ni Allah, wala ulimwengu hakuumba Yesu. Yesu ni mtume na ni mja wa Allah, hatokuwa Mungu wala hatokuwa mwana wa Mungu na wala si mwana wa Mungu milele, bali ni mtume wa Allah. Kwa hiyo nyinyi mnaosema Yesu Mungu mnapotoshwa na hao viongozi wenu wanakupotosheni. Yesu si Mungu na wala hana sifa moja kwa Mungu, na mama yake pia si Mungu vile vile. Na hiyo sanamu mliochongewa hiyo imechongwa na watu, wala si Yesu mwenyewe huyo. Huyo kameramani atuambie aliyompiga Yesu kwamba ndio huyo, au huyo mchonga visanamu na vinyago kumvunjia heshima mtume wa Allah Isa ibn Maryam, au nyinyi mnamwita Jesus au Yesu, hana adabu. Huyo ndio Yesu huyo? Nani aliyomuona Yesu? Huyo kameramani aje atuambie basi aliyomuona Yesu. Hebu amkeni nyinyi, acheni ububusa huo, acheni, ondokaneni na fikra mgando. Na ili muondoke kwenye fikra mgando mje kwenye Uislamu, mtamke shahada mbili, ndio mtakuwa na fikra salama. Nyinyi mnadanganya tu, sijui padre anakuja na papai kalinunua Kariakoo hapo, au katoka nalo Vigwaza, anakwambia hili papai nimeteremshiwa na Bwana, atekee kula papai hili atapata uzima wa milele, hatorogwa na uchawi wa Sumbawanga, hatorogwa na uchawi wa Pemba, hatorogwa na uchawi wa Unguja, hatorogwa na uchawi na Manyere. Na watu wakaligombania milioni 10. Padre akatia hii mdanganywa hiyo. Wapi? Hebu amkeni ndugu zangu, Watanzania wenzangu, amkeni, acheni kudanganywa. Yesu si Mungu na wala hatakuwa Mungu. Na Yesu hakuletwa kwa ninyi wa Tanzania na Wakenya si na wengine. Yesu kaletwa kwa Bani Israeli. Basi haya, wewe Mtanzania leo kujinafsisha mie mfuasi wa Yesu wapi? Wewe sasa hivi ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio akhirul anbiya wal mursalin. Huyu ndio mtume wa mwisho na yeye ndio rais wa mitume wote. Rudini, hebu njooni ndugu, njooni nyinyi wa Tanzania na wengine katika dunia, msidanganywe, msipotoshwe. Hiyo Biblia Ufunuo wa Yohana 22:9 inasema wayashikayo maneno ya kitabu hiki wamsujudie Mungu. Funua hicho kitabu chako cha Ufunuo wa Yohana 22:9. Wayashikayo maneno ya kitabu hichi wanatakiwa wamsujudie Mungu. Alafu nenda kwenye misamiati huko nyuma. Kusijida ni nini? Ni kuweka paji la uso kwenye ardhi, na kitendo hicho wanafanya nani? Waislamu. Hamkuambiwa nyinyi mkae kwenye mabenchi. Alafu kafungue Wakorinto kwamba hatakiwi Mungu aliyeumba mbingu na nchi kusifiwa na vinanda, na hamtakiwi kuingia kwenye nyumba za ibada nusu uchi na muwe mmefunika vichwa. Kafungue Wakorinto, hata hilo agano lako jipya kafungue. Sasa nyinyi ndio mnaingia nusu uchi, mnaingia kanisani, ndio mlivyoambiwa hivyo, mkae kwenye mabenchi. Biblia inasema Ufunuo wa Yohana 7:9, wayashikayo maneno wamsujudie Mungu. Haya, wewe unamsujudia Mungu? Haya, kamuulize wewe padri wako au kiongozi wako wa kanisa, hebu kamuulize kama haja kwa huyu ameshapagawa. Maana kanisani kuna limit vya kuuliza. Sio unauliza kila kitu. Unaambia ameshapagawa, msomeeni. Ushavaa uruhusiwi ile au kahoje huyu Yesu atakuwa vipi Mungu? Analala, anakwenda haja, atakuwa ni kasoro hiyo. Hawezi Yesu kuwa si, Yesu ni mja wa Allah na cheo chake ni mtume wa Allah. Hakadha. Kwa hiyo ndugu zangu, hali ni hiyo. Abu Hanifa akawavuruga wale mafilosofi, wakaondoka waluchu. Yuko mmoja akamwambia, Mungu hakuna. Akaambia njoo hapa, wewe huna akili. Mimi akili nayo. Akili haionekani. Lakini najifahamu. Akaambia kwamba kila kisichoonekana kwamba ndo hakipo. Akili unaiona wewe, upepo unauona, pumzi zako hizo unaziona zina rangi gani? Nyeusi, nyekundu. Aliwashinda. Huyu ndo Abu Hanifa rahimahullah ta'ala alayhi. Sasa kitu salwa ya tutataja salwa kwanza ya kawaida kama tulivyosema, mtu kuchanganyikiwa, kaacha mke au kaachwa na mume Au pengine aliposwa au kaposa mahala kakataliwa, lakini unajua kipenda cha moyo tena mahaba mazito nini. Sasa huyu tumsaidie vipi asije akawa chizi? Mara mwingine anaenda kuparamia madirishani bwana. Mke wangu huyo usimshike shike. Mke wangu unamshika mke wangu mbele yangu. Ala, wewe si ushamwacha aenda kupiga chabo. Sasa mwingine anakungutwa. Yuko mmoja maeneo ya Taveta hapo. Watu akaambia jamani, msimuue huyu. Msimuue huyu kamwacha mke huyu. Huyu alikuwa mkewe. Sasa alipomaliza ile jamaa kaoa. Sasa ndo ajitambui kwa hiyo anatoka si wapi Nyarugu wapi huko kwa Ngurangwa si wapi huko. Wanaita nini Madina si huko maeneo ya Kwarara Madina huko. Awe toka Madina maeneo ya Kwarara anakuja mpaka Taveta, maili ngapi? Aenda kuparamia ile. Mke wangu huyo, mke wangu wala unamfanya hivyo mke wangu. Nini kabidi ashughulikiwe. Maana wako watu mleo. Wengine inakuwa marogo. Lakini kwanza tunaanza ada. Nini utumsaidie? Unajitambui, aisa kafiwa na mume, kafiwa na mke, kafiwa na mtoto, kafiwa na mzazi huyu, kipenzi chake, lakini hajitambui, hawezi kufanya kazi, hawezi nini na hivi, hawezi. Umeona? Salwa ndio hii. Chukua maji mengi tu, chukua hata lita 20 wewe, chukua maji mengi tu yanayofaa kunywa. Somea Al-Fatiha 10, Surat Al-Fatiha, ili huyu amsahau. Hata akipita hapo amuonekana kinyesi tu. Surat Al-Fatiha 10, alafu Suratu Dahri, yani hal atala lisan, aya ya kwanza. Aya ya kwanza ile. Aya ile moja tu. Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Ile aya hii utaikariri mara 33. Utaikariri kwa mara 33. Alafu utaisoma tena alam nashraha mara 10. Halafu utamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 50. Halafu haya kunywa haya maji yawe ya kwako. Na ukishakunywa unachukua kidogo kama unajifuta kwenye kifua hapa, kutoka hapa kwenye shingo kushuka chini kama mara 3, kama unapua uso vile. Sakini askini upuui uso, unapua kifua ndio sema. Twa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kunywa hata kwa siku mara 5 haina shida. Hii biidhnillahi tabaraka wa taala hata utamsahau na utakuwa na amani na utahisi kama kitu fulani hivi kimekuvuka. Hii ikiwa laada kawaida. Ikiwa ni masuhura sasa, huyu ikiwa kafanyiwa, na wanawake wengi hawajiamini, wanaona hata ukuta mwanamke kujipamba hajipambi, chafu na nini, lakini anategemea ushirikina. Basi ana mganga wake, sangoma wake, basi anajua kufukiza fukiza tu. Nyumba yote ina mashimo, utafikiri imefukuliwa na paka kwa kufukia vyungu, kufukia vichwa vya kunguru, ili dume liwe jinga lile. Na kweli wengine utokezea likawa jinga, anaambiwa hawi mamako maka unanipenda mie, you love me, I love you so much my baby. Basi huyu mamako mtoe, mfukuze hapa. Na jamaa anamfukuza mamake. Hapa sasa yeye ana akili huyu. Mamako alolala tumboni mwake miezi 9 kahangaika, kachoma vitumbua na samaki kakaanga ili akusomeshe mwanawe. Leo umesoma, umekuwa na uwezo mkubwa. Leo badala neema ile ule wewe na mama yako shida alizopata, leo naendekeza wewe sijui mamsapu, sijui baby, wengine mahawara. Mpaka inafikia mama anamuomba 10,000, mtoto anamwambia sina, lakini hawara yake anataka milioni 3 anampa. Wewe utabarikiwa wapi? Sasa ikiwa huyu kafanyiwa, kalishwa limbwata, tunasema limbwata au uji wa tapo. Bwana, unajua uji wa tapo? Sawa? Huyu afanye nini? Utachukua aiza moja katika majani haya matatu, ima majani ya mkunazi 40 au majani ya mbaazi 40 au majani ya mdimu 40. Sawa? Mmoja wapo aiza uliokuwa karibu kwako, chukua majani ya mkunazi 40. Ukikosa majani ya mkunazi 40, chukua majani ya mbaazi 40. Ukikosa majani ya 40 ya mbaazi, chukua majani ya mdimu 40. Mmoja wapo katika majani haya. Haya yote ya twange. Twanga vizuri na vidonge vya chumvi 40.
Majani 40 na vidonge vya chumvi 40. Twanga kwenye kinu cha asili barabara, alafu weka kwenye maji kama lita 20 au lita 40, hata lita 50, hata kama una drum kubwa lile. Weka hivi vitu, alafu jaza maji yanayofaa kunywa. Kisha somea sura hizi hizi tulizokuambia. Somea haya tulizokuambia. Tulisema mwanzo Al-Fatiha 10 na surati Dahri aya ya kwanza. Hal ata ala linsani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Hii aya utasoma mara 33. Alam nashraha utasoma 10, na swala za Mtume sallam utasoma 50. Hii utaongezea na sura hii. Baada ya kumswalia Mtume hii mara mwisho utasoma na qul ya ayyuhal kafirun 7, Ikhlasu 7, Falaq 7, Nasi 7. Hii alimbwata. Maana yule mtu akiwa hata watoto wake hawataki kwenye nyumba si bure hapo. Anathamini mke kuliko watoto wake. Au mtu anathamini mkewe kuliko mamake mzazi na kumfukuza. Kwani wewe mama mpaka ukae na mie? Kwani umenizabii peke yangu? Wapo watu kumbe na mwanamke anajitapa kwamba ndio kishamweka hapa, kamweka mkononi hapa, kontrol na wote tu. Mimi unanipenda mtimue mamako. Watoto wako mimi sitaki kuwaona hapa. Watoto wako sitaki hapa. Hakadha jinga. Sasa ikiwa huyu ni nini? Mashur au mat'umu au kalishwa limbwata. Akilishwa limbwata ndio chukua vitu hivyo. Sawa eh? Majani 40 au ya mkunazi au 40 ya mbaazi au 40 ya mdimu na vidonge vya chumvi 40. Twanga hivi vitu. Lakini katika majani unachukua mojawapo. Sio yote uyachanganye, unachukua mojawapo. Aiza majani ya mkunazi, majani ya mkunazi namba 1, namba 2 majani ya mbaazi, namba 3 majani ya mdimu. Lakini yatakayokuwa mepesi kwako. Sawa eh? Na chumvi 40. Mabichi, sio makavu, mabichi. Yanatwangwa kwenye kinu cha asili, yanakuwa laini. Chumvi 40 na majani 40. Tia kwenye drum lako kama lita 20 mpaka lita 50 mwisho. Tia mchanganya. Alafu somea surati al-Fatiha 10, aya ile aya ya kwanza ya surati Dahri, yani hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, mara 33. Alam nashraha mara 10. Salatu ala nabii sallam mara 50. Sasa hii ya kulishwa limbwata unaongeza na qul ya ayyuhal kafirun 7, ikhlasi 7. Ikhlasi ni qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq 7, qul a'udhu birabbin nasi 7. Atumie kwa kunywa huyo na kujipaka, hata kukoga. Na mwenyewe hivi vipi? Kwa hiyo ndugu wakimuona kaka yao anakwenda hivi hivi, au hata mke anaweza kufanywa na dume, akalipata dume hilo linataka mali ya mke tu, likamfanyia kumfanyie, lazima anusuriwe. Atumie kunywa, kukoga, lakini asikoge msalani wala bafuni. Anakunywa hii, atafunguka bana na atajitambua kwamba haya mapenzi kumbe sio ya nani, ya hiari, mipenzi ya limbwata. Anatumia mpaka yamalize lita 20 mpaka yaishe yote. Na si mbaya akaongeza tena, akanywa tena mpaka akawa safi kabisa, akawa vizuri kabisa. Naam, hiyo salwa tunaita Naona imekaa sawa. Sasa tunaingia kwenye kipengele fahamu wal hifdhi, kufahamu, ufahamu na kuhifadhi. Mtu anasahau mpaka ufunguo alo uko mkononi mwake hivyo, anautafuta chini. Uko wapi ule ufunguo? Pesa kaikamata. Kaikamata pesa bana. Lakini ndiko na 5,000 yangu iko wapi? Hicho ulichoshika mkononi kitu, hata nipo. Watu washavurugwa. Fahamu na hifadhi. Nini cha kufanya? Chukua asali kuanzia lita 1 mpaka lita 1.5. Asali lita 1 mpaka lita 1.5. Aidha lita 1 au lita 1.5. Halafu ichanganye na zafarani. Na tukisema zafarani sio yale maunga mnauziwa, sio rangi za malai.
Yale maunga mekundu, sijui ya blue, sijui ya kijani, ule ile sio zafarani. Zafarani ni ile ya nyuzi, zafarani sha'r inaitwa. Ile ndio zafarani. Sawa eh? Ndio zafarani ile. Sasa zile hisabu zile kwa utapata nzima nzima zile hisabu 40. Au kama vipande vipande hivi chota nataka upate kijiko cha chakula. Baki unaingia imekatika katika. Hii zafarani. Na zafarani atakuwa talabaisha watu. Zafarani sio ya unga. Yale zile rangi za malai zile na ice cream. Zafarani ile ya nyuzi. Zafarani sha'r wanaita ile. Ile ndio zafarani bwana. Madukani unapata kwenye maduka ya asili zafarani. Safi, unaisaga ile vizuri na kwa laini unachanganya kwenye hii asali. Zafarani ni ya nyuzi, ndio zafarani. Ndio inavyoitwa. Utajua kwa dukani. Zafarani ni ya nyuzi. Ushafahamu eh? Zafarani ni ya nyuzi. Ndio zafarani. Ile unga ule sio zafarani. Unga zile ni rangi wanaita rangi za malai, sio. Nenda dukani ambie nataka zafarani ya nyuzi au zafarani si za manyoya, wengine nyuzi, zile zafarani ndio zafarani. Zile rangi zako si za kutengenezea malai, si na cream, zile sizo. Zafarani yenyewe peke yake ni dawa. Sasa ndio tunayokusudia hapa. Zinauzwa wengine, unakuta wengine imepekiwa nzuri, lakini sasa Waswahili kwa kuogopa gharama. Ndio maana utaona tunaumia na mapedu, tunaona gharama kununua kuku 20,000 kienyeji, nafakamia mifirigisi. Sawa eh? Miwasho itatutoka wapi? Fa maskhara ni. Sasa ni hivyo. Shafahamu, unaisaga hii vizuri kabisa, changanya kwenye hiyo lita 1 ya asali au lita 1.5 ya asali, changanya barabara. Na hii dawa inatakiwa iwe kwenye chombo cha kioo, sio kwenye machombo ya plastiki au ya mabati. Chombo cha kioo, changanya barabara vizuri kabisa. Halafu somea Suratul Fatiha mara 10, Alam nashrah laka sadraka mara 10, Salatu ala nabii sallam mara 10. Halafu soma na aya hii au dua hii, ipo ndani ya Qur'ani pia. Rabbi zidni ilman warzuqni fahma, Rabbi zidni ilman warzuqni fahma, Rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Somea kwenye ile asali mara 40. Hii Rabbi zidni ilman warzuqni fahma mara 40. Alafu changanya vizuri, alafu malizia na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam mara 10. Halafu utakula kijiko cha chai ala riqi kabla hujala kitu asubuhi na wakati wa kulala, mara 2 kwa siku.
Ile zafarani size gani? Kiasi
Zafarani kama utapata zile nzima 40, pisi 40.
pisi 40.
Kama hujapata zimekatika katika, na si utakuta ziko siku nyingi madukani na zimekatika katika, pima kijiko cha chakula kile, yale yale mapande mapande, upate kijiko cha chakula sawa, full kile, unatwanga ile, alafu changanya na hiyo na kwenye asali. Imekaa sawa
Naam, haipikwi hiyo.
eh?
Haipikwi.
Haipikwi asali, tutafute asali safi, changanyia hii na somea hizi vitu tulivyokuambia kwamba zafarani nini, asali lita 1 mpaka lita 1.5. Zafarani kama utapata nzima, maana inakuwa ndefu ile nzima, upate pisi 40. Au hujapata hivyo, pengine imekatika katika au umepata machenga chenga, pima kijiko cha chakula kile kikubwa full. Lakini hizi unatakiwa uzisage, uzitwange twange ziwe laini, alafu uchanganye na hiyo lita 1 au lita 1.5 ya asali safi. Alafu usomee Suratul Fatiha 10, Alam nashrah laka sadraka mara 10, salatu ala nabii sallam mara 10, na utamalizia na dua hii na aya hii, Rabbi zidni ilman warzuqni fahma, Rabbi zidni ilman warzuqni fahma mara 40. Halafu unamalizia tena kumswalia Mtume mara 10. Halafu utakula hii asali kijiko cha chai ala riq kabla hujala chochote asubuhi, na kijiko cha chai usiku wakati wa kulala.
Tumia hii mpaka uimalize. Hiyo ya kwanza. Ya pili, alfahamu walhifdhi. Nyingine utachukua maji mengi, hata kama lita 20, lita 50. Hii
Nini? Ya pili nini?
Ufahamu na kuhifadhi na hifadhi. Unasahau pesa umekamata mkononi, ufunguo remote iko mkononi mwako, unaulizia ile remote iko wapi? Wako watu hamna hiyo.
Wamo.
Alfahamu walhifdh. Kwa hiyo utachukua maji mengi tu kiasi mengi yani, hata kama lita 50. Halafu hii utatojea asali tone 40. Asali ile tone nde moja nde mbili mpaka 40. Sawa? Halafu utayakoroga vizuri. Halafu utasoma watakaro alaihi, na utasomea katika Surat Al-Anbiya aya ya 79. Surat Al-Anbiya aya 79 hii ambayo inasema hivi: fafahamnaha Suleiman wa kullan ataina ilman hukman wa ilma. Aya 79 hiyo. Mwisho kipande hicho tu, sio kinaendelea pale. Mwisho hapo tu. Fafahamnaha Suleiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Utasomea aya hii mara 40 kwenye hayo maji. Sawa? Utasomea mara 40 kwenye hayo maji. Haya maji utakuwa nini? Utakuwa unakunywa. Yule anakunywa kwa siku mara 3 hata mara 5 anakunywa. Na pia anapaka zile sehemu za mishipa ya fahamu. Kifupi kichwa chote akipake hiki. Chote hiki mpaka mishingo, shingo yote. Na kila anapokunywa ajipake. Haya hii. So ipo inapatikana katika sura Anbiya aya 79 kama sikosei. Au fungueni aya hii. Sawa sawa, sura Anbiya. Abdurrahman, fungue aya 79 sawa sawa hiyo. Tusiwe tukakosea. Na Surati Al-Anbiya na aya 79 nakumbuka. Unatojea maji, chukua mengi tu yanayofaa kunywa, yanayokuwa salama. Sawa? Lita kama 20, lita 40, we mwenyewe tu. Lita 50, ila tu utojee asali matone 40 kwenye yale maji, matone. Sio umimine asali, sio chupa zima, tone 40 za asali, 40. Koroga vizuri, alafu somea hii aya hii tulokuambia katika, ambayo inapatikana katika sura Al-Anbiya aya 79. Inasema hivi: fafahamnaha Suleiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Mara 40. Changanya vizuri, mpe mwanao kunywa naye mwenyewe. Mpe, anakunywa mara 3 kwa siku mpaka mara 5, haina shaka, kwa sababu ni kama maji, kama maji yake anakunywa, na anajipaka hii mishipa ya fahamu, ya hususan mishipa ya fahamu yote paka hii.
Aya ngapi?
Haupo naona shata ya mara tele aya 79. Sawa sawa. Aya ngapi? Sura gani? Ndio hiyo aya hiyo. Sawa eh? Aya. Na nyingine mafuta ya mafuta hiyo. Mafuta aidha kama nusu lita hivi utachukua, au wingi utakaopata, kama ni lita 1 mafuta ya zaituni, uwezo wako yani. Ukipata lita 1 au ukipata kidoo kile cha lita 5 ya zaituni safi. Sawa eh? Na bora uende katika supermarket utapata ile safi. Hivi kwenye viduka duka hivi wanakuwa wengi washazimua zimua. Si unajua sasa hivi ulimwengu wa ghushi tu. Tuko ulimwengu wa ghushi. Na wafanyabiashara hali iko pale pale, ngoma tete, maisha yako pale pale. Ghushi zile ziko lakini ngoma iko pale pale. Chukua yale nini. Sawa eh? Wingi utakaopata, uwezo wako, ukipata robo lita sawa. Au umegaiwa huko mtu jirani anayo kakupa la kisafi nini. Utasomea aya hii hii ya 79. Hayo mafuta ya zaituni, umekosa mafuta ya zaituni, mafuta ya mkunazi yapo, duhunu nabqi au duhunu sidri, mafuta mkunazi yanapatikana. Na nyinyi mliokuwa Oman hapo nendeni Abna Fresh, mtayapata pale Abna Fresh, mtayapata hapo Sib mtayapata vizuri, au kwenye duka la tende Oman Muscat, tena unakamuliwa hapo hapo.
Mafuta ya zaituni umekosa, mafuta ya mkunazi yapo, mafuta ya mkunazi sawa, eh? Agizia huko nje, kila siku watu wa Oman huko utayapata mengi tu, agizia tu sawa, eh? Umekosa mafuta ya simsim, mafuta ya simsim, mafuta ya ufuta. Umekosa mafuta ya nazi safi, sio ya viwanda. Sawa, kiwango chochote cha uwezo wako, somea aya hii. Fafahamnaha Suleiman wa kullan ataina hukman wa ilma, mara 40. Yatikise vizuri mtoto yule, utakuwa unampaka, unamwogesha, unapaka mwili mzima mpaka mtoto ndo afahamu, ahifadhi mtoto, anasindikiza darasa tu. Moja jumlisha moja anafundisha hapo hapo, mbili, baada ya dakika mbili mwambie moja jumlisha moja 11. Hesabu za wizi hizi. Moja na moja ngapi? 11. Wizi huo. Fahamu? Ibeleka hii. Alafu mafuta yale yale unachukua kama glasi moja hivi, unatojea matone 7 kwenye ile glasi. Nde nde 7, anakunywa kwa siku mara 3. Sawa jamani? Na haya mafuta tunasisitiza tena yawe kwenye chombo cha kaure, chombo cha kigae, sio mivombo yenu ya plastiki au ya mabati. Hayana ishu. Kama una chungu cha udongo, tia kwenye chungu cha udongo au chombo cha kioo. Sawa eh? Fanya hivyo. Mambo ya fahamu. Tumeelewa eh? Hii aina mbili ya maji tumesoma. Kwanza kuna ya sali kule Rabbi zidni ilma, alafu kuna hii ya maji, alafu kuna na hiyo ya mafuta. Na mafuta tumetaja ya zaituni, umekosa mafuta ya zaituni, mafuta ya mkunazi yapo, duhunu nabqi au duhunu sidri, mafuta ya mkunazi. Umekosa mafuta ya mkunazi, mafuta ya simsim, mafuta ya ufuta. Umekosa mafuta ya ufuta, mafuta ya nazi. Haya ndio mafuta sasa kutumia hata kula. Haya maokee si rangi 21, rangi 101, haya mabaya majanga tu. Hayana maana pesa mbili. Ndio maana mapresha hayatoki. Ndugu mwananchi, jali afya yako, usitafute mtelezo kwamba wewe unaangamia tu. Haya hapa chupa zima napata 4000, unakufa. Majengo ya hospitali yapo, matibabu yapo. Mijengo ya hospitali imejaa, lakini hayo matibabu yapo. Majengo si issue. Sisi tunataka matibabu yapo. Dawa zipo. Madokta wapo na wanajali, au wagonjwa wanawajali. Sasa usiweke elekeze tu, tafuta mtelezo tu. Na tafanyaje? Hali ngumu. Mbona kuna mambo yako ukipania sasa mbona unayafanya? Kwani lazima utumie mafuta? Unaweza usiweke mchemsho tu. Nini kujitia? Wala tulqu biaidikum ila tahluka wahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Usijiingize kwa mikono yako kwenye maangamizi. Usitafute tafute mtelezo tu kwa kubomoa afya yako. Wewe ushaona pembe lina madhara, wewe la nini wewe? Tafuta mchele mwingine tumia. Tafuta ile pembe. Wewe jina lake tupu linatisha. Pembe au utasalimika wewe. Maka ya majina naye yanasibu haya. Mtume anasema majina yanasibu. Ukimwita mtoto shida, shida kweli mpaka anakufa shida. Tabu tabu. Umemwita mtoto Sanura atakuwa pakapaka vile vile. Sanura maana yake paka. Au unamwita mtoto Kulfa, Kulfa, Kulfa kwa kafu ni govi. Ukiita kwa kafu ni shida vile vile. Kulfa tu kwa kafu, kulfa tu, shida, matatizo, tabu. Na kulfa yani shida zile za taklifu. Ndio kulfa tu. Ukiitia kafu, kulfatun, jamu ya aklaf. Magovi. Na hata kwa govi, hata kama utamwita kihalati, kulfat ndio vile vile govi tu. Govi govi, hata ukilita kihalati ni govi tu. Sasa wazazi, waiteni watoto wenu majina mazuri bana. Liwe la Kiarabu, liwe la Kihindi, liwe la Kituruki, ulitafute maana yake. Je, hili maana yake je kwa Kiarabu lina maana gani? Sio unampachikia mtoto tu. Sanu, eti Sanura. Sasa ukiita Sanu ndio nini? Kwa sababu anaishi Malindi. Paka tu. Sanura maana yake paka.
Unaita tu mtoto majina ovyo ovyo tu. Mwingine anamuita mtoto Dude. Hii na linakuwa Dude bwana. Na wengi wanakuwa itikadi zile za kishirikina wale. Akizaa mtoto wa kwanza hajapata, wa pili wanaenda kwa waganga huko chini ya mibuyu na kwenye mikaburi huko, anaambiwa huyu mkitaka mtoto aishi muiteni Dude. Na mara inasadifu kazaliwa kweli, alikuwa huyu watoto saba kazika nani, lakini huyu alipomuita Dude na linakuwa Dude vile vile. Mwambie jambo la dini ulione, lazima afanye udude. Mpe nchi uone hayo madude atakayoyafanya. Hao wenye majina yao madude matupu, sikwambii huyu anaitwa Dude sasa. Au mtu anamuita Dudu. Dudu mpaka mtoto anaona haya bwana. Tunaambiwa na mashekhe kwamba siku ya kiyama mtoto atamkamata shingo babake au mamake. Ataambia Rabi, muulize kwa nini kaniita mimi, kaniita Dude, kaniita Dudu, kaniita Sanura mie, kaniita Kulfat govi, au kaniita Kulfa kwa kafu, kwa kafu govi, kwa kafu kulfatu mashaka, tabu, matatizo, ndo yote hiyo. Maana kulfatu inazaa mashaka, tabu, matatizo, masumbufu. Au mtoto ukamwita masumbufu, ukamwita mashaka, alafu unalalamika. Mtume sasa alimbadilisha jina mjukuu wake. Ali alimuita Hasan Harbu, jina lake la mwanzo. Mtume akasema hadha laysa biharbi bal hadha huwa Hasan. Huyu ni Hasan kuanzia sasa, sio vita huyu. Ndio jina lake Hasan bin Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo si baya hata wewe mtoto kama utabadilisha jina umepewa jina baya la ovyo na wazee, libadilishe, wala huharibikiwi. Na Mtume anasema bwana, katika haki ya mzazi baba, mwanawe amwite jina zuri, kazaliwa amwite jina zuri, na amfundishe kusoma na kuandika, amfundishe kuogelea, amfundishe kurembea, shabaha. Mtoto atakaomfundisha ushujaa, na ampe jina zuri. Majina tele bwana, Abdullah, Abdurrahman, Abdul Quddus, Abdurrazzaq. Mwite mtoto Amatur Rahman, Amatul Hannan, Amatullah, Amatullah. Mimi nitaita majina tu ovyo ovyo tu. Mnatafuta sio watu wao wapende majina ya mitume. Mnatafuta tu majina ya maiktazi wanaitwa kule kutokana na filamu aliyoekte kipande cha ujambazi, kajiita jambazi kwa Kituruki, au kwa kinini, na wewe unaita mwanao jina lile umelipenda, unajua maana yake. Ulijue jina. Na kama unamwita yuko mmoja, nenda nyumba moja, yule mtoto anaitwa Humairu. Humairu, mimi nikamtafsiri sasa. Kipunda njoo. Ustazi, mwanangu sio kipunda, kaambia ndio ulivyomwita. Ila wewe tu umesema Humairu, mimi nimesema Kiswahili, lugha ya taifa. Sasa tatizo, mtume mwenyewe alikuwa anamuita mkewe Humairu. Nikamwambia mtume hata siku moja hawezi kumuita mkewe amuita Humairu mama Aisha. Alikuwa anamuitaje? Nikamwambia nikuulize wewe uliompa hilo jina. Nikamwambia mtume alikuwa anamuita mama Aisha. Sasa Humaira. Humaira, alifu mamdud, alafu mwisho hamza. Humaira yani kibibi chekundu. Humaira sawa na kumwita Baiva, kibibi cheupe. Humaira yani kimrembo mwekundu, mrembo. Baiva mrembo mweupe. Sauda mrembo cheusi. Au nawapenda mie weusi, lakini sina bahati nao. Mtafutieni dawa ya kukogea hili. Shafahamu eh? Umeeleweka sio eh? Kwa hiyo ndio hivyo bwana, wapewe. Sasa tunatafuta mahala tulale. Tunakuja kwenye midiso kama kawaida. Maana sasa hivi kuna janga la taifa. Midiso hii ndio kuitaja taja, lakini kwa sikuikamilisha. Lakini pia nimepata ripoti nzito leo kwamba ile nini sasa hata nihitaje kwa ukamilifu. Midiso. Sio uje uje tatizo, unaenda ndani yetu unakwepa kwepa. Oh, leo nimekula ugali wa muhogo, nimekula pilau mke wangu huko bana lina mafuta. Kwa siwezi chochote hapa, kumbe muongo. Pilau. Piga vitu hivi. Achana na madonge, yatakuumiza bure, yatatanua misuli. Kufla afa yana kazi yote. Wewe na wewe midonge mna Pewa hapa sasa yote feki ile. Hayo mavega wanayotumia watu hapa ni vumbi tupu lile. Vumbi la chokaa lile mmepewa. Vega sa mtu wa chini ainunue hapa. Hiyo itakauzwa. Yuko mfanyabiashara mmoja ananiambia iliwahi kuletwa, aliwahi kuileta yeye kutoka Italy. Kidonge kauzwa 15,000 na inafanya kazi wiki nzima mpaka siku 10. 15,000 hiyo ni miaka mitatu nyuma hiyo. Italy. Sheleka eh? Hii. Lakini hii midawa ulitoa hapa si unapewa hii ndio mtu anameza matatu pia nguvu hamna. Mifeki tu midawa mengi uletewa. Hata ya madawa ya sukari yanaingizwa hapa hamna lolote. Ushafahamu eh? Kwenda hapa mtu anakula midonge hiyo nini hata mara 10 nini. Si wewe kwenda kumwona huyu bwana huyu. Kwenda bwana hatumtaji. Swaibu wetu mmoja chukwani kule, twenda kumuona. Anasema miezi miwili kalazwa Muhimbili pale, sukari haishuki. Iko 40 50 au madawa yote nini. Sasa kuna mtu akatokea akamwambia, da, hili tatizo lako nilikuwa nalo mie. Na afu alishaanza pale, unajua karakana kuu ya Muhimbili. Ishaanza kumsemesha mguu utabidi uende. Maana wanaongoza kwa kukata miguu. Wanakuanza vidole afu miguu. Hawana simire bana. Sasa yule bwana akasema, wapi? Akamwambia hapa bondeni hapo Johannesburg. Ipo bwana, mimi nilikwenda tatizo kama ile na nililala sema wodi tofauti tu mimi. Hivi hivi, lakini akatokea mtu kama nilivyotokea mimi hapa. Sasa siku hizi mambo yote kiganjani bwana. Akasachi ile hospitali, kusachi pale ikaja pale. Kuja pale nini, jamaa akaanza confirm. Watu wenye pesa zao bwana. Piga hapo Muhimbili alitumia milioni 20 eh. Hiyo mwezi aliolazwa hapo Muhimbili milioni 20 zimekwenda. Hospitali ya taifa ile. Hospitali ya taifa, hospitali ya biashara. Milioni 20. Mnyonge ndo hapa anapokwenda na maji hapo. Na hata wale wakikuona wewe una pesa niona kudharau. Ndio tunainasihi serikali bwana. Migodi, uwekwe mgodi maalum huu wa kutibia watu bure kwa ajili ya hospitali. Na Tanzania inayo migodi ya almasi, inayo migodi ya tanzanite, inayo migodi ya rubi, inayo migodi ya dhahabu. Iwekwe hii, hawa wanyonge hawa watatibiwa na nani kama we serikali huku wajali hawa? Matajiri wataruka, wataenda zao Ulaya, wataenda Asia. Kajamba nani kina sisi tutakwenda wapi? Watoto wetu tutawapeleka wapi? Kumuona daktari uso wake tu kununua ukauone 35,000. Na huku hana mkate wa boflo, huku hajanunua, hana pesa. Kaeni viongozi na mtafakari. Jamhuri ya Muungano ukae na utafakari. Hawa nyonge vipi vijijini huko? Hali tete, watatibiwa na wapi? Unasema tu bima, kila mtu awe na bima. Hiyo bima shilingi ngapi? Kila mmoja anamiliki bima. Kwa nini msitenge migodi hata miwili mitatu kwa maslahi ya umma? Kwa sababu dhahabu au madini katupa Allah Tanzania. Si kwamba ni ile migodi au rasilimali ya nchi ni ya vikundi vya watu fulani ndio wana haki nazo zile. Tuna haki nazo zote sisi, sote sisi. Mbuga za wanyama zote ni haki yetu sote. Sio kwamba labda kikundi fulani kio kinanufaika. Sasa Jamhuri ya Muungano, kaa kitako, kaa chini, tafakari. Kuna wanyonge huku hawana uwezo wa kununua hata Panadol. Dawa ya 20,000 inabidi ukoo mzima ukusanyike jamvini wajadili, jamani, dawa zimeandikwa 20,000, tufanyaje? Wakamuane watu hapo, mwenye shilingi 50, mwenye shilingi 100. Hii watu hali tete. Na wala tusidanganyane hapa kwamba maisha bora kwa kila Mtanzania. Hakuna maisha bora kwa kila Mtanzania, ila maisha bora kwa kila kiongozi wa Tanzania yapo. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Tunakurasihini. Fattaqullah bwana. Mmebeba dhamana kubwa ya uongozi. Mtume anasema inna alwadhifatan amanatun adhima, wadhifa ni amana kubwa, amana kubwa sana hii. Kuna majukumu ya watu, kuna watu hawamiliki mlo wa mara tatu, kuna watu hata huo mmoja saa 3 usiku ndo lunch kwake yeye anakula, hususan kwenye matibabu. Tengeni migodi, hata migodi mitatu minne, kwamba hii kama bima itatoka kwenye migodi hii kwa Watanzania wote, ila anapokwenda hospitali atibiwe bure, na linawezekana hilo.
Migodi. Wewe utaambia mtu tu kila mtu ana bima, hiyo bima inapatikana bure. Dhamini wewe serikali, una rasilimali nyingi sana za nchi, tumekukabidhi wewe ambayo ndio mwangalizi mkuu. Sasa hivi zitumike kuwatibu wananchi, hususan wanyonge. Wenye pesa zake haendi Muhimbili bana wewe, wala haendi Mnazi Mmoja wala Lumumba. Mwenye pesa yake sasa hivi kiganjani hapa na nini anaruka. Kwa hiyo mlizingatie. Sasa mkijitia watu sio wanaacha dini, wanazungumza siasa, hilo ni wenyewe. Sisi hapa hatuzungumzi siasa, sisi tunaelezea uhalisia wa watu kwamba wananchi wako hali tete kwenye matibabu, wananchi hawana uwezo bana, na wengi wanapoteza maisha, hawana uwezo wa kwenda Ulaya, hawana uwezo wa nini, hawana uwezo wa kununua sura ya daktari 35,000 hawana. Maana daktari sura yake inauzwa kuiona, hawana. Dawa ukishamwandikia dawa hichi kidonge 2000 na vinatakiwa vidonge 20, tayari ushamaliza. Kwa hiyo serikali ikae kitako ijadili sasa rasilimali zake, mambuga ya wanyama hayo, madini, makaa ya mawe sijui, ijadili itoe ili wanyonge, kwamba sasa hivi bima itadhamini serikali kutokana na rasilimali zilizopo. Hakadha, na inawezekana hilo, linawezekana kabisa, nia safi tu. La sivyo kiongozi ujiandae kuja kujibu watu waliokosa matibabu wakapoteza maisha, na lazima uulizwe, ilikuwaje wewe katika utawala wako mpaka watu wanapoteza maisha, hawana uwezo, ulichukua juhudi gani? Mbona wewe ukiumwa mafua tu kidogo umepiga chafya haraka kwa Mtakatifu Thomas, London, Amerika, mbona hawa vipi? Tuitizame akhera bana. Sifurahi furahi tu. Kwa yule bwana alipokwenda bwana Cape Town hapo tunamalizia, basi alipofika tu hapo hapo akatizama na nini, akabada sukari, basi kapewa kidonge bwana kiduchu sana wewe, kameza ndani ya dakika mbili, dakika mbili au tatu sukari imekuja 4. Muhimbili kakaa miezi miwili hapo, kila kapigwa madrip, kapigwa nini, hamna. Ndio kakwambia madawa yanayoletwa hapa mavumbi. Vumbi la huko. Wewe utainunua dawa hapa? Utainunua dawa from Italy, utainunua dawa from London huko British, from California huko. Utainunua hapa, tunaletewa mavumbi tu hapa. Huyo bwana, huyu na bwana tuko na huyu bwana. Dakika mbili nyingi anapimwa sukari 4. Na yuko mzee mmoja kaletewa dawa na mwanaye kutoka sio kama si Uingereza, Afrika Kusini, ana matatizo ya sukari. Kamletea vidonge tu vidogo. Basi kameza yule, kaambia baba, hicho kidonge unakula kimoja, baada ya wiki ndo unakula kingine, na usiache kula kila kitu, kula kila kitu. Sasa yule mzee mwanzo ndo akaingia woga, kuja akapinduka bwana, kupinduka kuna kupimwa sukari ana 1. Kuja pale ikabidi alishwe vitu akainuka. Lakini yule mwanangu aliniambia nini, akaambia basi kula hivi. Basi anakula kila kitu. Kwa wiki siku 7 ndo ale kidonge kimoja. Watu madawa. Na anakula kila kitu. Akiacha kula kila kitu tatizo. Kwa yule mzee anafakamia tena. Nampenda pilau. Sasa hivi anapiga kidonge yani kidogo sana hivi. Kamletea vingi. Kila wiki anameza kimoja tu. Sasa kuna dawa zile ni ununui. Kuna dawa hizi hayo mabega ya daktari mmoja ananiambia. Anasema ziko Uingereza, anasema ukilua moja inaitwa Sunday to Sunday. Ukimeza Jumapili wewe unapiga mpaka Jumapili hapo. Mwa sasa njoo uguse hicho. Tambua 75,000 kidonge. Sasa sisi tunaletewa mavumbi haya nenda. Ndio mtu anaona alimtosha na meza 20. Ndio pale mwingine anakufa sana vipofu. Sawa ne? Sasa tunamalizia, tunatafuta kulala sasa. Nini midiso? Midiso kwanza chukua nini mronge kiganja. Huu mronge, majani ya mronge. Muranha, mronge, moringa kiganja kimoja. Karafuu saba. Karafuu chenga saba, karafuu karnafil. Tangawizi nchi 3. Hii unaikosha, uimenye, ikoshe, itwange vizuri. Halafu punje 3 kitunguu saumu. Uwatu nusu kijiko cha chai chenga. Habasoda nusu kijiko cha chai chenga.
Sufa tulionyesha hapa darasa zilizopita, nusu kijiko cha chai, chenga maji lita 1 na robo, chemsha ile robo itoke, baki lita 1. Chemsha barabara, kisha chemka hii itie kwenye chupa yako ya chai. Funga. Mimina kikombe chako kimoja unakunywa. Ukiwa na uwezo pale pale kunywa vikombe viwili, kunywa mara tatu kwa siku. Lakini unakunywa moto moto. Alafu utizame hiyo habari yake. Uwe tumia kitu misuli, kuimarisha misuli ya ume na kuimarisha wewe pia afya yako. Kuifanya vizuri, kuweka vizuri kabisa afya yako. Na pia vile vile kuimarisha misuli ya miguu hii, adhalati rijli, misuli ya miguu na matatizo ya magoti na mgongo, tumia hii. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad sallam. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al haya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka al huda wat tuqa wal afafa wal ghina wa nas'aluka al afia. Allahumma abtil sihra makram bi'izzatika ya jabbar wal ard. Allahumma abtil makra al makirin biquwwatika ya dhal quwwati al matin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka at-tawwabur rahim. Allahumma unsur ikhwana fi Palestine wa Gaza. Allahumma unsurhum nasran aziza waftah lahum fatahan qariba. Allahumma alayka bil yahudi al-ghasibin anhum. Allahumma alayka bil yahudi al-ghasibin anhum. Allahumma alayka bil yahudi al-ghasibin anhum. Allahumma shattit shamlahum wa mazziq jamahum. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ya malika yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ala al-yahudi al-ghasibin anhum fadammirhum tadmira wa tambirhum tadbira faj'alhum haba'an manthura wa mazziqhum kull mumazzaq. Ya jabbaru ya qahar, sallit alayhim sayfa intiqamik. Ya jabbaru ya qahar, sallit ala kalba min kilabik. Ya jabbaru ya qahar, sallit ala asada min usrika. Ya jabbaru ya qahar, inna batshaka la shadid, fashdu wa ta'atika ala Benjamin Netanyahu awanihim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun salina walhamdulillahi rabbil alamin.